Lakini namna anavyoendelea kujigonga gonga shekhe huyu baada ya kuwa ameeleza haya kwamba ibadhi si ahlus-sunna wala sunna sio ibadhi, na sisi tunasema hivyo hivyo, na hii ni kutaka kutofautisha. Mtasikia atachokisema kwa nini anasema hivyo kwamba ibadhi si ahlus-sunna na ahlus-sunna sio ibadhi, hali ya kuwa kama tuambia wao ni ahlus-sunna. Sasa nikuulizeni nyinyi, simemsikiliza zote mbili, yani sehemu zote mbili, mmemuelewaje? Anaeleweka? Haeleweki, kwa sababu anatetea batil. Na wallahi ukianza kutetea batil utajigonga gonga, hata uwe na elimu kiasi gani, utaenda huku utarudi kule, hujulikani unachokithibitisha ni kipi na unachokipinga ni kipi. Sasa shekhe huyu baada ya kuona ashajigonga gonga, akaanza kuelezea kwa nini anajigonga gonga kwenye msimamo wake. Akasema, na hapa nataka kutaja kuelezea tofauti moja kubwa katika masuala ya kiitikadi, tofauti inayoathiri katika jamii ya Kiislamu na kuendelea. Hem, tumsikilize.
Na mimi hapa napenda kuelezea tofauti moja kubwa sana katika masuala ya itikadi, tofauti ambayo inaathiri katika jamii ya Kiislamu. Ndugu zetu wa Ahli Sunna wal Jamaa wote kiujumla wanaitakidi kwamba Muislamu mtenda dhambi kubwa, Muislamu lakini wakati huo huo ni mlevi, wakati huo huo ni mzinifu, wakati huo huo ni mla riba, wakati huo huo mcheza kamari, wakati huo huo ni mtendaji matendo ya kaumi Luti, wakati huo huo ni mbakaji, wakati huo huo ni mjambazi, wakati huo huo ni mwizi, wakati huo ni mwenye kudhulumu, na anaendelea na makosa yake bila ya kutubia, na anaendelea na hali hiyo mpaka kufa. Huyu Muislamu wa namna hii ndio tunatofautiana baina yetu sisi na Ahli Sunna. Ahli Sunna huyu anamuona kwamba ni muumini ikiwa hajahalalisha makosa yake. Sawa, ikisha kuwa yeye amefanya makosa haya bila kumshirikisha Allah mtukufu kwa kuhalalisha makosa haya, basi huyo pepo ni yake, wanamkatia pepo 100 juu ya 100 bila kutofautiana. Khilafu iko baina yao kwamba je, akiadhibiwa adhabu yake itadumu au la? Hawamkatii adhabu, Tufahamu vizuri. Pepo ni 100 juu ya 100. Je, ataadhibiwa? Ataadhibiwa, hawamkatii adhabu. Anasema inawezekana Allah mtukufu akamsamehe moja kwa moja akamuingiza peponi bila kumwadhibu. Lakini ikitokezea kwamba Allah mtukufu atamwadhibu sasa, wanasema kwamba katika hiyo adhabu hataendelea milele, ataadhibiwa kwa muda fulani, kisha atatolewa katika adhabu na atapelekwa katika pepo. Kwa maana hiyo mwisho wake itakuwa ni peponi. Na kwa maana hiyo huyu atabakia na sifa ya imani akiwa yeye bado ni mwenye kuendelea na madhambi yake bila ya toba, mkaidi wa kutubia. Hii ndio itikadi ya Ahli Sunna wote kwa ujumla. Kwa upande wetu sisi Ahli Haq wal Istiqama tunasema hapana. Ukijitosa katika kosa kubwa, walijua, ukakaidika kutubia, ukafuata sunna Ibilisi, alipoambiwa kosa lake akaidika kutubia, akafanya kiburi mbele ya toba, kisha ukaendelea nalo hivyo hivyo mpaka kufa kwako, Sheikh, huko tunakokwenda hufanikiwi na pepo huipati, motoni milele. Hakuna mambo ya kutoka toka katika itikadi yetu. Atakayeingia peponi, peponi milele. Atakayeingia motoni, motoni milele. Hatutoi bishara ya pepo isipokuwa kwa wacha Mungu peke yao. Ndio madhehebu ya Ibadhi.
Nadhani mmemsikia shekhe huyu wa Kiibadhi namna anavyowatia watu motoni, kwamba mkishaingia hamtoki. Sasa kwanza majibu yetu katika hili, shekhe huyu mpaka sasa haeleweki kama yeye anadai kwamba maibadhi ni ahlus-sunna au maibadhi ni maibadhi na ahlus-sunna ni ahlus-sunna. Huko mwanzo mnakumbuka ametuambia tukizingatia kufuata mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ibadhi ni katika ahlus-sunna. Lakini tukizingatia kwa majina baada ya tofauti zile, ibadhi si katika ahlus-sunna. Kwanza huo ni mgongano, hajulikani anathibitisha kipi na anapinga kipi. Hilo la kwanza, tunafahamiana. Lakini nadhani kinachomtatiza huyu shekhe, hajui ni nini maana ya ahlus-sunnati wal jamaa, yeye asema tu, lakini pia hajafahamu hizo tofauti za umma zilipoanza kulitokeza Watu wa haki, watu walipotokeza watu wa haki kutetea sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam walifahamika vipi? Yani wao walifahamika kwa majina gani? Walikuwa na mumayizati gani? Na wale waliokhalifu ilikuwa kuwaje? Hayo hayajui. Hilo la kwanza. Au anakusudia kuwatatiza wasikilizaji kwa sababu watu wengi hawapendi kusoma. Akisikiza una Sheikh amezungumza kweli kweli, mashallah, ameweka wazi, hakuna mambo ya khilafu hapa, hakuna mambo ya furqa hapa, watu wote kitu kimoja. Nadhani hilo ndo lilomtatiza. Unafahamiana? Sababu hapa tumesikia akisema ndugu zetu wa Ahlus Sunna wote kiujumla,
Ndugu zetu wa Ahli Sunna wal Jamaa wote kiujumla wanaitakidi kwamba Muislamu mtenda dhambi kubwa
kwa maana yeye si katika Ahlus Sunna, ashajibagua. Kwa maana wao maibadhi si katika Ahlus Sunna, na ni kweli wao si katika Ahlus Sunna. Kwa hiyo inaonyesha wazi kabisa kuwa maibadhi si katika Ahlus Sunna, sio kwa kufuata mafunzo sahihi ya Uislamu kama alivyodai, wala si tofauti zilizotokea katika umma kama alivyodai, kote huko hawamo. Ama kudai kwake shekhe huyu kuwa tofauti iliyopo baina yetu wao sisi Ahlus Sunna na wao maibadhi, kwamba sisi Ahlus Sunna hatumhukumii mtu milele aliyefanya dhambi kubwa kisha akafa bila kutubia. Naam, na sisi ndio itikadi yetu Ahlus Sunnah wal Jamaa. Muda wa kuwa mtu imethibiti kwake shahada ya la ilaha illa Allah, hatumhukumii moto akifa, huwa tahta mashiati Allah subhanahu wa ta'ala, in shaa adhabahu wa in shaa ghafara lahu, akitaka Allah atamwadhibu na akitaka atamsamehe. Tunafahamiana? Hiyo ndio itikadi ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa kwa nususi zilizokuja katika Qur'ani na Sunna. Ukizifanyia jam'u adilla zilizokuja zinaonesha kwamba mtu muda wa kuwa hakuthibiti kwake ukafiri na wala hakuwa mushrik, akafa na dhambi kubwa, mfano mtu amekufa na zina na akutubia, afana Allah wa iyyakum, mtu huyo hatumwambii kwamba ni mtu wa motoni. Sisi tunajua kwamba ni katika ahlul qibla, wala nukaffiran ahla salati wa in asaw fakulluhum ya'si wa dhul arshi yasfahu, kama alivyosema al-Imam Ibn Abi Daud rahimahullah ta'ala katika haiya yake, wala nukaffiran ahla salati wa in asaw, na sisi hatumkufurishi mtu wa qibla, yani muislamu, hata kama ataasi wakaasi watu hao, fakulluhum ya'si, wote hao wanaasi, wa dhul arshi yasfahu, na mwenye arshi tukufu Allah jalla wa ala nasamehe. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih, hakika Allah hasamehi kushirikishwa na yeye. Yeyote atakayekufa hali ya kuwa ni mushrik, la yaghfiru Allahu lah, na'udhu billahi minash shirk wal kufri ba'da al-iman. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na anasamehe yaliyo chini ya shirki katika madhambi kwa mtakaye. Mtu atakapofanya dhambi duna shirki na ikawa bado umethibiti Uislamu wake, sisi hatumhukumii moto, bali tunasema yuko tahta mashiati Allah subhanahu wa ta'ala. Wao maibadhi wanakutia motoni. Tunafahamiana? Kwa hiyo wewe kama ushai kuzini huko, hujawahi kutubia, ukifa tu we motoni milele kwa mujibu wa maibadhi. Na anakwambia sisi hatuna dini ya kutoka toka katika moto, ukiingia milele na ukikaa peponi milele. Nadhani mmemsikia.
motoni milele. Hakuna mambo ya kutoka toka katika itikadi yetu. Atakayeingia peponi, peponi milele. Atakayeingia motoni, motoni milele.
Lakini si hilo tu, afadhali wangeishia hapo makhawariji hawa wanaowakufurisha Waislamu wasiokuwa wao. Wao wanatuona sisi sote makafiri isipokuwa wao tu. Tunafahamiana? Na hiyo pepo hamuingii ng'o mpaka muwe maibadhi. Msipokuwa maibadhi, hicho kikundi kidogo alichokuwa nacho, nyinyi ni motoni milele. Kwa hiyo akina al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Malik, al-Imam Shafi'i, al-Imam Ahmad, al-Imam Sufyan al-Thawri, Ibn Uyayna, Ibn Mubarak na wengineo katika maimamu wote hao ni motoni kwa sababu hawakuwa ni maibadhi. Tunafahamiana kwa mujibu wa itikadi yao. Sasa twawasingizia, alafu aje shekhe huyu Abu Hamid apinge kwamba uongo huo hayamo kwenye kitabu, au huyu hii kauli ni shadhi. Tutamwambia sio shadhi, tuna ushahidi wa kwamba sio shadhi kwa sababu imeafikiwa na mashekhe zenu wengine.
Na kauli imepokelewa kwenye vitabu kibao katika vitabu vyenu vya kiibadhi. Kuna mwanachuoni wao mmoja anaitwa Jaid ibn Khamis al-Kharusi, imenukuliwa kauli yake na shekhe mmoja wa kiibadhi akiitwa Salim ibn Hamad al-Harithi katika kitabu chake kinachoitwa Al-Uqud al-Fiqhiyya, Al-Uqud al-Fiqhiyya fi Usul al-Ibadiyya, ukurasa wa 172. Shekhe huyu Al-Harith anatunukulia swali aliloulizwa Sheikh Jaid. Sheikh Jaid aliulizwa swali na watu wake, akasema masala katika hicho kitabu. Haya ni masala. Suila Sheikh Jaid ibn Khamis ibn Mubarak Al-Kharusi rahimahullah an nashi'in nasha'a fi ta'ati Allah ta'ala wa huwa min ahli al-khilaf illa annahu lam yartakib hurmatan min maharim Allah qat wa kana tulu umrihi zahidan nasika fi thawabi Allah raghiban ولم يدع شيئا من أوامر الله تعالى إلا ائتمر به ولا محجورا في دين الله إلا انتهى عنه، إلا أنه يدين بخلاف دين الإباضية قولا وعملا ونية واعتقادا، ما حاله يكون إن مات على ذلك. Sikiliza swali hilo. Aliuliza Sheikh Jaid na wafuasi wake maibadhi wenzake, shekhe mkubwa huyu katika mashekhe wa kiibadhi, kwamba kuhusu kijana aliyeinukia katika kumtii Allah. Kijana mashallah ni mutadayin, anaswali swala zake, anajitolea katika dini ya Allah, ameamua maisha yake ni maisha ya dini, lakini msimamo wake uko kinyume na msimamo wa ibadhi, na kijana huyo hajawahi kufanya jambo lolote la haramu miongoni mwa aliyoyaharamisha Allah. Hajawahi kuzini, kuiba, kuua, kusengenya, yani yeye ni mutadayin, hajawahi kufanya hayo madhambi makubwa ambayo wanadai ukifa nayo wewe ni motoni milele. Sasa huyu kajitahidi mwenyewe, kajitakasa kwa ajili ya Allah jalla wa ala, kuogopa adhabu zake, ni mtu wa tauba na istighfar, lakini shida kubwa sio ibada na itikadi yake sio ya kiibada. Akasema, anauliza muulizaji, umri wake wote alikuwa akifanya ibada, mwenye kuipa nyongo dunia, anatafuta malipo ya akhira. Hakuna amri katika amri za Allah ila alitekeleza, wala hakuna makatazo ila aliyaacha, isipokuwa kijana huyo anafuata dini au madhehebu yaliyo kinyume na madhehebu ya kiibadhi kwa kauli, vitendo na itikadi. Je, itakuwaje hali yake kama akifa kwenye msimamo huo? Kijana amejipamba na dini yake, ni mutadayin, yani anatubia kwenye makosa, akikosea anarudi kwa Mola wake. Kwa ufupi ni mtu amejipamba na dini, lakini shida yake siyo ibadhi yeye. Hali yake ikoje? Sikiliza uozo aliyoujibu Sheikh Jaid. Qala al-allamatu ar-rabbani al-mubarak Jaid ibn Khamis ibn Mubarak al-Kharusi, inni la uqsimu billahi qasama man barra fi yaminihi fala hinth anna man mata ala ad-din al-ibadhi as-sahih غير ناكث لما عاهد الله عليه من قبل ولا مغير حقيقته كلا ولا مبدل طريقته أنه من السعداء ومن أهل الجنة مع الأنبياء والأولياء، وإن من مات على خلافه فليس له في الآخرة إلا النار وبئس المصير، لأنه الحق وماذا بعد الحق إلا الضلال فأنى تصرفون. على هذا إن شاء الله أحيا وأموت عليه وعليه ألقى الله رب العالمين. Kisha akaongeza yule Sheikh Salim, ولما توفي هذا الشيخ رضي الله عنه وضع نعشه منحرفا عن القبلة قبل أن يصلى عليه فاستدار إلى القبلة كرامة له. Maneno haya, sikiliza majibu yake yaliyojaa uchafu na uozo na uvundo. Alafu anakuja mtu anawatetea watu kama hao kwamba hawa ni ndugu zetu Ahlus-Sunna. Huna adabu wewe kuwaita hawa Ahlus-Sunna wanaokutukana mpaka wewe unawatetea.
Anasema mwanachuoni huyu mkubwa aliyebarikiwa Jaid bin Khamis akijibu swali lile Ibn Mubarak Al-Kharusi, mimi ninaapa kwa jina la Allah, kiapo cha mwenye kufanya wema kwenye kiapo chake bila kukivunja, atakayekufa katika dini sahihi ya kiibadhi au ya uibadhi pasi na kuyachangua aliyomwahidi Allah kabla ya hapo, bila ya kubadili hakika yake wala kubadilisha njia yake, huyo ni katika watu wema na ni katika watu wa peponi, na atakuwa pamoja na manabii wa Allah na mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama mtu huyo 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 atakufa katika dini nyingine isiyokuwa ya kiibadhi, basi hatopata huko akhira isipokuwa moto. Narudia tena, na kama mtu huyo atakufa katika dini nyingine isiyokuwa ya uibadhi, basi hatopata huko akhira isipokuwa moto, na marejeo mabaya kabisa ni huo moto. A'udhu billahi minan nar. Kwa sababu dini ya uibadhi ndiyo dini ya haki, na ndio maana jiita ahlul haqi wal istiqama, na hakuna baada ya haki isipokuwa upotevu. Basi wapi tena mnapogeuzwa? Insha Allah nitaishi juu ya msimamo huu na nitakufa nao, na msimamo huu ndiyo nitakutana nao na Mola wa walimwengu wote. Hayo ndo maneno ya Jaid Al-Kharusi, shekhe la kiibadhi hilo, atoa fatwa kuhusu kijana wewe, mimi na wewe na wote wasiokuwa maibadhi, kwamba nyinyi ni watu wa motoni tu. Mkifa na hali hiyo bila kuwa maibadhi, nyinyi ni watu wa motoni. Kuna Ahlusunna hapo? Nakuulizeni wasikilizaji na wanaosikiliza huko kote wanakosikiliza, kuna mtu wa peponi hapo? Nyote mshatiwa motoni nyinyi. Alafu atokea mtu amtetea mtu kama huyu na kuwatetea kwamba ndugu zetu maibadhi, tutakuja kumueleza inshallah huko mwisho ni nani anayejikomba komba kwa hawa maibadhi. Kisha akasema Al-Harith huyu, anasema alipofariki huyu shekhe, radhi za Allah ziwe juu yake, kabla ya kusaliwa jeneza lake lilikuwa limeelekezwa kinyume na kibla. Naelewa kibla si huko, sasa jeneza tujalie lilikuwa limeelekezwa huko, Kwa hiyo uso wake ulikuwa umeelekezwa upande usiokuwa kibla. Mwenyewe taratibu akajigeuza akaelekea kibla, kwa sababu ya karama alizonazo mtu huyu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi hongereni maibadhi kwa kuwa na shekhe wali kama huyu anayeweza kutasarrafa aliyakuwa amekufa. Si angekataa kufa sasa akamwambia malakul mauti, bana niache bana, hebu nenda zako, rudi kwa Mola wako huko, sio? Au akaamka akawapa wasia, au akaswali pamoja nao, kwa sababu ana uwezo wa kutasarrafa aliyakuwa amekufa. Kadhiban wazuran waftira. Sasa haya ni maneno ya maibadhi. Wewe angalia huu upuuzi uliojaa katika fatawa za mashehe wao, alafu tunaona kwamba hawa ni ndugu zetu ahlu sunnati wal jamaa. Yawezekana hii ndiyo itikadi ya maibadhi waliokuwa nayo, na haya maneno tunayazungumza kama akiba, na tunamwomba Allah yaendelee kubakia, watu na vizazi vijavyo wajue kwamba maibadhi si ahlu sunna, na wakipata nguvu ya kulingania watawachota watu kama walivyowachota mashia. Kwa hiyo sisi hatutaki kuwakubalia misimamo yao hii, na mtu asije akatokea akakwambia ah, hiyo kauli shadhi, hiyo ni rai ya Sheikh Jaidi tu, haikubaliki mbele zetu. Si kweli, kwa sababu kitabu kilichobeba fatawa hizi kimepitiwa na jopo la wanawachuoni wakubwa wa kiibadhi, akiwemo Sheikh Ibrahim Al-Abri amekipitia, alikuwa mufti wa Oman, mufti wa Omani alitangulia huko, Sheikh Ahmad bin Hamad Al-Khalili kadhalika wale mufti wa Omani huko, Sheikh Salim ibn Hamud pia amekipitia kitabu hiki, Sheikh Muhammad ibn Shamis amekipitia kitabu hiki, na hakuna hata mmoja katika hawa aliyekosoa maneno haya. Kwa hiyo usije wewe muibadhi wa kisasa ukatukosolea, rai yake tu hiyo, si rai yake, ndio itikadi yenu mliokuwa nayo. Na si maneno haya tu waliyosema, wamesema mengi, kauli zao tunazo nyingi, lakini muda wetu hauturuhusu kuendelea kuzitaja. Inshallah kama atakuja kujibu tutamueleza. Kwa hiyo hili linaonesha kwamba ndiyo msimamo wao. Sasa ndugu zangu Waislamu, tushawaona maibadhi ndio hawa. Halafu anatokea shekhe mmoja anayedai kwa yeye ni katika Ahlus-Sunna, anawatetea maibadhi. Anapoulizwa wasemaje kumhusu maibadhi, kwamba maibadhi ni ndugu zetu katika Ahlus-Sunna wal Jamaa, Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdali Tulimjibu katika hayo aliyoyaleta madai ya uongo, lakini mpaka leo hatujaikusikia na taraja na alinyamaza nayo kimya. Hebu msikilizeni kidogo anaposema, huenda wakasema watu tunamsingizia.
Bid'a inshaia, bid'a inaitwa mukaffira. Bid'a mukaffira maana yake mtu kaleta kitu uzushi, lakini uzushi hii ni ukafiri. Na mkhalifu kitabu na sunna wazi, hana taawili. Huyo kafiri hatuwezi kusali nyuma yake. Lakini kama ndugu yetu Ibadhi tunasali nyuma yao, ni wao ahli sunna. Wao ahli sunna wako Uislamu tumegawa ahli sunna na Shia, Ibadhi kwa upande wetu sisi. Na tunasali nyuma yao, ambayo kila mmoja wao ambaye hajathibiti kwake bid'a kufria. Hata sio ibada, mtu yote ambaye sunni.
Sasa mmemsikia Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdali, sisi twamuuliza maswali. Kwani wewe Sheikh Abdul Qadir, haya mauozo yao waliokuwa nayo hawa maibadhi huyajui? Mbona waleta vituko katika Uislamu? Yaani wewe una ujasiri gani wa kuwaambia Waislamu wanaokusikiliza kwamba maibadhi ni ndugu zetu katika Ahlus Sunna? Hivi billahi alaikum, nikuulizeni nyinyi mliosikiliza hizi kauli. Tumetaja kauli moja tu kuhusu maswahaba, tukaja kutaja kauli moja kuhusu Waislamu wote kwa ujumla. Hivi kweli ibadhi anaweza kubaki katika Ahlus Sunnah wal Jamaa? Mtu akawa na ujasiri kwamba ibadhi ni Ahlus Sunnah wal Jamaa, yawezekana? Haiwezekani hata kidogo. Sasa yashangaza kwa shekhe kama huyu anadai kwamba ni katika Ahlus Sunna, naye awatetea maibadhi, au kuna maslahi yanayo labda na watu hawa, badala ya kuwabainishia watu haki. Na haya ndio matatizo tuliyokuwa nayo katika jamii ya Kiislamu ya leo. Watu wanajifanya hawataki furqa. Maana huyu bwana huyu Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdali na ndugu yake Sheikh Nuruddin Kishki, wao ni watu neutral wanaitwa, wakwenda na watu kwamba sisi hatutaki furqa bana, mashekhe wa East Africa sio wanakubalika dunia nzima. Hilo ya Sheikh alitokusaidia kwenye kaburi lako. Muogope Allah Jalla wa Ala, simamia haki hata ukibaki na watu wachache, na ufahamu kwamba hizo fatwa unazozitoa utakuja kuulizwa mbele za Allah Jalla wa Ala. Yawaje wewe unajua haki ilipo alafu unaificha haki? Lima taktumuna alhaq, kwa nini mnaificha haki ambayo mnaifahamu nyinyi? Mnatarajia nini mbele za Allah? Haya mambo ya kidunia ambayo mnaona kwamba yatawakusanya baina yenu yatakuja kuparaganyika siku ya Kiyama. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin adu illa almuttaqin. Vipenzi wanandani kabisa, wale marafiki kabisa waliopendana duniani, siku ya Kiyama wote watakuwa ni maadui isipokuwa wacha Mungu waliopendana kwa ajili ya Allah Jalla wa Ala. Na hamwezi kuambiwa nyinyi mnapendana kwa ajili ya Allah bila kuambiana ukweli. Mwenzako akosea wachekacheka tu, ndugu yetu tu huyu. Hizi khilafu zilikuwepo tokea zamani. Khilafu gani za kuwakufurisha Ahlus Sunnah wal Jamaa? Khilafu gani za kuwatukana maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwani huyajui haya? Kwa hiyo watu wamuogope Allah Jalla wa Ala, na wawe wa kweli katika da'wa yao, watakuwa ni mubarakun, watabarikiwa katika da'wa yao, na Allah atatia kabuli katika da'wa yao. Lakini habari za kufunika funika kombe mwana haramu apite, haya yatakuja kuwagharimu watu wengi siku ya Kiyama. Na haya nilivyomjibu huyu shekhe, nikamwambia kama unaona haiwezekani acha kutoa fatwa, kwani lazima? Si lazima kutoa fatawa ukaulizwa maswali kila swali wajibu, hujui nyamaza. Lakini kuanza kuwatakasa watu ambao wana uwezo kama huu ni ijramu kubwa mbele za Waislamu. Kwa ndugu zangu Waislamu, nimeongea sana, naomba mtaniwia radhi, lakini ilikuwa ni makamu ya rad. Insha Allah kwa majibu haya na kutosheleza kuwajua sehemu kidogo maibadhi kwamba nkina nani, ili msije mkadanganyika nao, hata wakiwa wana nguvu na uwezo wa kuzungumza kujitetea, mjue kwamba uwezo wao ni huu, kama walivyokuwa Mashia Rafidha qatalahumullah alladhina yasubbuna ashaba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mashia wanawatukana maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, vitabu vyao vimejaa kinyana uozo kama ilivyokuwa vitabu vya maibadhi katika kuwatukana maswahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Baada ya hayo, nitamuomba ndugu yangu al-akh Abu Daud, Allah muhifadhi, aje atie taaliki fupi, kisha muhadhara wetu inshallah utakuwa umefika mwisho. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.